Mtazamaji, sasa tuelekee kwenye kaunti ya Miraa. Nazungumzia kaunti ya Meru ambapo mamia ya wakazi kutoka kaunti hiyo walijitokeza katika hafla ya mazishi ya Bi Magdaline Tirindi, mama ambaye alishabikiwa na Wakenya baada ya NTV kuangazia maadhimisho ya miaka 65 katika ndoa miezi michache iliyopita. Magdalene aliaga wiki iliyopita baada ya kuugua kwa muda mfupi, huku waliofika wakimsifu na kusema alikuwa nguzo kubwa katika jamii. Walisema ameacha historia kubwa ambayo itabaki kuwa ya manufaa katika familia nyingi na kwamba atabaki mioyoni mwao.
Naam, Bi Magdaline, mama aliyeshabikiwa na Wakenya baada ya NTV Mashinani kuangazia maadhimisho ya miaka 65 ndani ya ndoa miezi chache tu iliyopita. Wageni na wenyeji pamoja na marafiki ambao walikuwa wamefika leo katika hafla ya mazishi yake wakimninia sifa sufufu.
Through her service, she inspired many women and the family to embrace unity, prayer, and service to God. Her faith was her compass, guiding her decisions and sustaining her through life's joys and challenges. Her joy was infectious, often expressed in the signature which filled gatherings with warmth, laughter, and celebration. She had a remarkable ability to make everyone feel valued and welcome wherever she went.
You instilled in us the values of discipline, respect, hard work, and integrity, and often taught us that character mattered more than comfort and that dignity must never be compromised.
She made marriage look seamless, with open communication being an essential factor. She was a retired teacher who impacted knowledge and shaped the lives of many. Dearly loved by her students, she welcomed us home with her dance and endless hariliris.
I have so much in my heart to say, yet at the same time, I feel speechless in this pain. You are my world, my heart, my home, the constant comforter and encouraging cheerleader in all I did.
She taught us kindness, appreciation, the beauty of embracing life as it comes, and resilience. She kept reminding us how she toiled to make this place a home and her beautiful marriage for the last 65 years. In her famous words, "Dagu, this is my permanent and pensionable D." That is how she would say it.
Naam, licha ya safari ya Magdaline kufika mwisho leo akiwa na umri wa miaka 90, ameacha historia ambayo wengi wataishi kuikumbuka. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, katika kijiji cha Morongoroni, eneo bunge la Imenti Kusini, katika kaunti ya Meru.